Kati ya mambo ambayo wizarani tumeshayazungumza, tumeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro, tunakwenda kuunda kamati ambayo itafanya utafiti tujue mchango wa sekta zilizopo kwenye wizara hii katika uchumi wa taifa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wizara hii ndio wizara ambayo ukihitaji watalii kesho itakuletea kesho. Ukihitaji wawekezaji kesho itakuletea kesho. Ukitaka wafanyabiashara kesho itakuletea kesho. Ukitaka hoteli zetu zijae kesho zitajaa kesho. Hawa wasanii wakipanga tukio hapa leo Dar es Salaam likaleta watu 2000, hilo tukio siku litakayofanyika, siku hiyo hiyo nchi inaingiza dola. Sekta zingine lazima apite mchakato, ajenge, afanye hivi, atangaze, asubiri miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Kuna wengine lazima waanze kuwekeza leo, waanze kuona matokeo baada ya miaka 10. Lakini sisi tukifanya shughuli leo, tunavuta mpunga wetu leo. Kwa hivyo kamati yetu tutakayoiunda itafanya tathmini ya mchango wa sekta zilizopo kwenye wizara hii kwenye uchumi wa taifa letu, na itatuletea mapendekezo ya namna gani tufanye vizuri zaidi ili tuweze kuona mchango mkubwa zaidi wa taifa letu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tumepokea maelekezo yako, tutayaongeza kwenye mpango wetu tunaokwenda nayo, na kama ambavyo umesema, mimi pia nimemsikiliza Rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi amezungumza jambo kubwa, anataka tuje na mpango wa maendeleo ya sanaa Tanzania. Mimi nitaboresha kidogo. Sisi pale wizarani tunazungumza kuandaa mpango mkakati. Tukisema mpango tu inaenea. Mpango mkakati wa maendeleo ya sanaa Tanzania utakaotueleza kwamba tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Nataka niwaahidi ndugu zangu, tutakwenda kulifanya jambo hili, tutawashirikisha, tutapokea maoni yenu ili wakati wa utekelezaji wa mpango huo kila mmoja ashiriki. Na hili ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu miongoni mwa changamoto tunazozipata katika ukuzaji wa sanaa zetu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni namna gani tunapata rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zetu. Mpango huu utatuchorea ramani ya namna gani tutakwenda ili tuweze kufanikisha mambo mengi ambayo tunadhani tunaweza kufanya kupitia fursa hizi zilizopo kwenye sanaa na tukapata thamani. Tunalo tamasha linaitwa Serengeti Festival. Tamasha hili kubwa tunalisimamia sisi wizara, kama tulivyokuwa tunafanya hizi tuzo miaka miwili iliyopita. Wizara kwa kushirikiana kwa BASATA na wizara tunafanya kiserikali serikali. Sasa nikawa nawachomekea hapa kabla tujafika. Ndio sisi ambao kesho akibadilisha katibu mkuu akija anabadilisha maelekezo. Akija waziri mwingine anabadilisha maelekezo. Akija mwingine anabadilisha maelekezo. Lakini mimi naamini hapa kwenye TMA pana kamati, kamati itakuwa na utaratibu. Hapa huwezi kwenda kubadilisha kichwa kichwa. Kwa hiyo hata hizi sijui Serengeti Festival, Bagamoyo International Festival, sijui mtaa kwa mtaa, BASATA Vibes na nini na nini. Nataka nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao mnadhani tunaweza kusaidiana ama kushirikiana kuandaa matamasha haya vizuri and very professional. Milango ipo wazi. Mimi ndio katibu mkuu na waruhusu njooni tushirikiane. Tafuteni wadau, tafuteni fedha, leteni mawazo, tusifanye vitu kidogo kidogo. Hii Serengeti Festival sasa hivi mtazamo uliopo, tutakuwa tunafanyia kwenye nchi mbalimbali, Marekani, London, sijui China, wapi, halafu tunakuja tunamalizia hapo. Sasa mawazo makubwa kama haya yanahitaji think tanks za kutosha. Kwa kama kuna watu wako huko nje wanadhani kuna namna bora tunaweza tukafanya pamoja Serengeti Festival, tunaweza tukafanya vizuri Bagamoyo International Festival, tunaweza tukafanya vizuri BASATA Vibes, tunaweza tukafanya vizuri mtaa kwa mtaa. Leteni hayo mawazo, tutayapokea, tutayafanyia kazi.
Njooni tusaidiane kutengeneza matukio yawe mazuri, tutafute fedha, tusiende kunyang'anya, tusiendelee kuendelea kuchukua fedha za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kununua dawa za Watanzania, tunakwenda kufanyia matamasha. Tutakazopewa tutazipokea, tutafanyia kazi, lakini na sisi tuzitafute, kwa sababu wako watu wanataka kutangaza biashara zao, na hili ni jukwaa la kutangaza biashara zao. Sisi tunachotakiwa ni kuambia kuna hii fursa, tuko tayari, tushirikiane, ili pale ambapo hatuwezi kuchukua fedha za bajeti ya nchi, tuziache zile zikawajengea Watanzania barabara, zikawapelekee maji, umeme na nini. Sisi tushughulike na haya matamasha kwa kutumia fedha zitakazotoka kwa wadau, na wadau wako wengi. Nataka niwaibie siri, TMA wametuonesha hawa jamaa mwezi wa 4 bado, lakini wako vizuri mno. Mnielewe tu kwamba wako vizuri. Au kuna mashaka? Hakuna mashaka. Hakuna mashaka. Yaani hakuna ubabaishaji. Nataka niwaambie wanamuziki, safari hii jitokezeni, mshiriki, kwa sababu mambo ni mazuri. Msisubiri yameshatokea mkaanza kulalamika. Shirikini, kwa sababu utaratibu umewekwa vizuri. Zile dosari zilikuwa zimejitokeza mwaka jana na mwaka juzi, tumeziangalia, tutaziaddress. Hatuwezi kumaliza mambo yote, dosari zote, lakini kadiri tunapokwenda tunakuwa tunazidi kuboresha, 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 kuboresha. Tuzo ni za kwetu. Mimi natamani siku moja tuzo hizi zishirikishe watu mpaka wa dunia nzima, na hapo ndio tutakuwa tuna achieve objectives nyingi. Tunataka sisi tulete watalii hapa. Hivi mmewahi kujua watu wakienda Marekani kwenye tuzo, Marekani huwa wanaenda watu wangapi? Wale watu wote wanalala hotelini, wanakula chakula, wanasafiri kule. Twende huko, na ni katika wizara hii tunaweza kutengeneza hayo matukio, tukaongeza fedha kwa Tanzania na tukawajaza mifuko wa Tanzania.
Mwongozo wa BASATA ulikuwa haujawashirikisha wananchi. Baraza linakuwa linaonekana ni kazi yao ni kufungia tu, kufungia au kufukuzana na kufukuzana. Sayansi tunaokuja nayo ni mwongozo ili jamii yote ishiriki. Ndio maana leo tutazungumza. Vyombo vya habari watashiriki, mwongozo umewagusa. Wale wanaoendesha digital platforms, mwongozo umewagusa. Jamii yenyewe, mwongozo umegusa. Msanii anayeimba, mwongozo umemgusa. Producer, mwongozo umemgusa. Anayeandika mashairi, mwongozo umemgusa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kila mtu kwenye nafasi yake. Ni muhimu sasa akaja akasema kwamba jamani, hiki tunachokiimba, hiki tunachokicheza, hiki tunachokichora, hiki tunachokivipi, je, maadili yetu hapa tunalinda vipi mila na desturi zetu?
Kwa hiyo mwongozo huu utaenda kutatua ama kusuluhisha controversy kama ambayo imetokea.
Mwongozo huu sisi tunaamini kama Baraza la Sanaa Taifa, kama kila Mtanzania ataona ana wajibu huo, kwa sababu nikwambie kabisa kwamba yani ule wimbo kule umechezwa, lakini kumbuka msanii hayupo kule. Umeona, yawezekana hata mwalimu naye hakuwepo. Lakini mimi ninachoamini, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali imara. Sisi kama serikali tunakuja vizuri, na ndio maana leo sasa tunaamini mwongozo huu utakwenda kutatua mambo mengi. Wakati huo tukiamini kwamba pia dunia inabadilika na inaenda kwa kasi, na nakwambia ni lazima tuone kwa maana hata mwongozo huu tumeweka kipengele kwamba mwongozo utakuwa unabadilika, unarekebishwa kutokana na mazingira tuliyo nayo. Kanuni zipo na zinafuatwa, wengine hawafuati, lakini hili jambo kama hili, sisi ni binadamu, wewe mwenyewe unajua, na ndio magereza make yapo. Kwa siku zote lazima tuwe makini, lakini elimu tunayoipeleka sasa na uzinduzi tunaofanya leo umekuja wakati mwafaka wa kusemea jambo hili, na nadhani pia wananchi wengi sasa watafuatilia uzinduzi huu kuona mambo gani yanaendelea, lakini lengo letu kwamba ni kuwasaidia wasanii wetu kazi zao ziweze kulinda maadili, mila na desturi zetu.
Msanii Zuchu amekuwa akilalamikiwa sana kutokana na tungo zake anazozitunga zimekuwa tata sana. Je, nyinyi kama walezi mmeshawahi kukutana naye na kuzungumza naye kama wasanii wengine ambapo mmekuwa mkifanya?
Kama Baraza la Sanaa Taifa tuna utaratibu mzuri sana. Kama mnatufuatilia kwenye peji zetu za basata.tanzania, hasa ile ya Instagram, mtaona tunafanya vikao vizito na wasanii. Zuchu tumemwita yeye na meneja wake, tumekaa, tumezungumza naye, tumemwambia 1 2 3 4 5. Diamond tumemwita, tumekaa naye, tumemwambia 1 2 3 4 5. Harmonize tumemwita, Rayvanny tumemwita, wasanii wote ambao wanajua wa Bongo Flava wakubwa. Kama Baraza la Sanaa Taifa tuna utaratibu, tunakaa nao na kuongea.
Nao na mambo mengi yamebadilika ambayo yawezekana watu wengine hawafahamiki. Kwa mfano tu hapa, labda miezi mitatu minne iliyopita, wasanii wengi walikuwa wanashoot video zao, lakini ukiziangalia unakuta kuna mandhari ya upinde upinde hivi, wanaweka kule, wanaanika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hilo tuliwaambia hapana, huko tunakokwenda sio. Fuatilia video zilizotoka sasa hivi, huwezi kukuta hicho kitu. Kwa vikao vyetu tunavifanya vizuri tu na hao wasanii, lakini tunachotaka kusema kwamba biashara, sanaa imekuwa biashara na kila mtu anaangalia afanyeje biashara yake, lakini tunawaambia mambo ya kiki, kutafuta hiki, kutafuta viewers, kutafuta hivi na hivi. Kumbukeni sisi ni Watanzania, tuna mila na desturi zetu.